Kuna wenzetu wanaishi kwenye nchi za kikafiri kabisa. Waislamu wanaishi kwenye nchi za kikafiri kama Ulaya, Asia, nchi za kikafiri. Lakini Waislamu wachache, minority, wanakuwa wako well organized. Utakuta wenyewe kwenye misikiti yao wameweka utaratibu. Kwanza wanajuana, kuna orodha kabisa, hapa kwetu Waislamu ni wangapi, na kila Muislamu anajulikana status yake, anayestahiki kutoa na anayestahiki kupewa inajulikanwa. Kwa hiyo utakuta msikiti una ratiba ya mpango mzima wa maendeleo, pengine wa mwaka, kwa ile mipango ya muda mfupi au mipango ya muda mrefu. Watu wana ratiba ya mambo ya auqaf, wana mfumo mzuri wa ukusanyaji zaka na pia wana mfumo wa ugawaji zaka, na halafu wanaenda vizuri kwa mitaala yao ya kimasomo ya dini kwa zile familia zao. Kwa hiyo utakuta wanafanya vitu kwa ufanisi, ingawaje ni wachache kwenye maeneo wanayoishi na ni nchi za kikafiri, lakini maadamu tu dini yao haijapigwa marufuku, wana apply mambo mengi katika mambo ya wajibu na ya msingi kwenye jamii. Inashindikana vipi hapa kwetu ambapo tuko asilimia 95 Waislamu kuweka tu utaratibu wa mambo kama haya ya kidini ambayo ni muhimu kwenye jamii yakatekelezwa kwa manufaa ya jamii yetu? Sisi tunapaswa kuona utaratibu wa kuyafanya mambo ambayo yanafanywa na watu wachache wanaoishi kwenye nchi ambazo sio za Kiislamu. Kwa hiyo Allah ameweka hiyo formula, tusitosheke na kusali kwetu tukaja baada ya salamu tukatimka, baada ya kutoka msikitini nje tunafanya mambo ndivyo sivyo. La mbele linawekwa nyuma na la nyuma ndo linatangulizwa mbele. La kweli linaonekana uongo na la uongo ndo linatangazwa kuwa kweli, na huku tunajisifia imani au Uislamu, inakuwa hatujawa katika mustawa mzuri wa kiimani. Wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu.